Kuwatuma watu kufanya vitendo ambavyo vinakiuka ubinadamu, ikiwemo hata kuwatuma viungo vya binadamu. Kweli si kweli?
Ya, ya ndio maana nimesema hivyo vitu tunaviona na tunavisikia, kwa sababu unajua kitu kuprove kwamba kweli huyu ni mganga au kweli huyu ni mtu fulani. Sasa hayo ni mambo ya kiserikali, lakini mimi mwenyewe naviona kwenye vyombo vya habari na mimi mwenyewe navisikia, na ndio maana nimesema kwanza nina vilani, kwa sababu sio kitu kizuri ambacho kinafanyika, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akapendekeza. Na kitu kingine ambacho mimi nitoe rai
Mhm.
kwa serikali, wafanye uchunguzi wa kina wanapowakamata, wafanye uchunguzi, watuletee majibu, kwa sababu siku zote huwa tunasikia tu kwamba tukio limetokea na waganga wa kienyeji, kila siku waganga wa kienyeji, lakini hawatuletei uchunguzi wa yule mtu, zile kesi baadaye huwa zinaishiaga wapi? Je, walimchunguza huyo mtu historia yake? Je, alikuwa na historia ya uganga kwa mababu zao, kwa mabibi, alilisi? Wangekuwa wanaleta baadaye ule mrejesho, lakini kila siku likitokea tatizo wanasema tu ni waganga, alafu baadaye kunakuwa kuko kimya. Sasa hapa kidogo kunakuwa kuna mkanganyiko, lazima kama ni uchunguzi na wale watu waga wanakamatwa, ndio maana tunataka wawe wanatuletea historia kwamba huyu mtu kweli alikuwa ni mganga, historia yake kwamba je, alisajiliwa namba ipi, na kama alikuwa hajasajiliwa labda ilikuwa historia yake ni ipi, kwa sababu uchunguzi unapofanyikaga huwa hatuletewi mrejesho, kwa sababu hata wewe hapo ulipo unaweza sasa hivi ukaenda ukachukua tunguli.
Ndiyo maana pia
Tunguli huwa zinauzwa, mtu akajivesha vitambaa akaja baadaye akaonekana kwamba ni mtaalamu, ila tu kwa sababu ya utapeli, kwa sababu watu wanaweza wakafanya utapeli, mtu yoyote akajivesha kitu fulani akaweka kilinge, lakini kumbe hahusiani na uganga. Sasa je, serikali huwa inapuruvu vipi kutuhakikishia kwamba kweli huyu anayefanya ni mganga, na kama ni mganga historia yake, kwa sababu yule mtu huwa anahojiwa.
Ndiyo.
Je, historia yake alikuwa anafanya hizi tabibu mwaka gani, alishafanya sehemu gani, ana rekodi gani, au msaidizi wa mganga ama ilikuwa ni vipi?
Ndiyo. Au msaidizi wa mganga.
Kwa sababu wasiende direct tu kutuchafua, kwa sababu sisi wengine tunasajiliwa, tunafata utaratibu na tuna miko yetu na tuna utaratibu, na ndio maana hili jambo hata linapokuwaga linakuja, wakati mwingine huwa tunakaa kimya, hatulizungumzi kiundani, lakini huwa tunapenda sana serikali iwe inaweka wazi baada ya ule uchunguzi wao kuprove, kwa sababu isije kawa mtu tu njaa yake ameamua tu kuwatapeli watu akaamua kufanya vitu vya namna hiyo kwa sababu tu alikutwa na tunguli. Na ndio maana leo hii haya matukio ama hivi vitendo unavikuta sio tu kwa waganga, nadhani tunaona hata kwenye baadhi ya madhehebu mengine huwa yanatokea matukio ya namna hii. Kwa hiyo haya mambo huwa yanatokea sehemu mbalimbali, lakini serikali mara nyingi huwa haiweki bayana, yaani wanakuaga na nguvu tu ya kutamka tu pale mwanzo kwamba huyu ni fulani au huyu ni mchungaji au huyu ni shehe au huyu ni mganga.
Mm.
Je, mmefuatilia kuweza kupruvu kwa sababu kile kitu kwamba kweli huyu mtu tulifuatilia historia yake, uganga wake, tulimuoji, ulitoka sehemu moja, mbili, tatu. Inakuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko kusema tu kwamba fulani ni waganga ndio wanafanya kitu hiki. Sasa watu wanataka tujue kweli huyo mtu ni mganga ama tu kwa sababu alikutwa na tunguli.
Dr. Manyaunyau, Dr. Manyaunyau, umezungumza vizuri sana. Tuna kesi ya mganga wa kienyeji Singida, imetrendi sana huu mwezi uliopita wa nane, ambayo maiti zilifukuliwa nyumbani kwake na baada ya uchunguzi kufika kabisa kwenye mikono ya jeshi la polisi, akawapeleka katika eneo lingine kwenda maiti zikafukuliwa nyingine, na hayo akiwa anahusisha na shughuli zake za kiganga.
Ndiyo. Zaidi ya tisa kama sikosei.
Kwa hiyo matukio kama haya ni mengi na yanaendelea.
Lakini Dr. Manyaunyau yuko Toronto na kuna kipindi nimekuona huko Marekani, unapiga ziara tu huko China, sijui unafanya nini au mambo ya Manyaunyau yanaendelea huko.
Unaendelea kuwatafuna paka huko live.
Sasa tukirudi tunakupa break kwanza Dr. Manyaunyau, tunaendelea na mambo mengine kidogo, alafu tutarejea na wewe baadaye ili uje utupe taarifa zaidi kuhusiana na wewe, na tutakuja kuzungumza na wewe mambo mengi zaidi.
Sawa.
Sasa jirani, sasa ni muda wa kwenda kupeana mshiko. Dr. Manyaunyau tutaungana naye tena baadaye ili tuweze kupiga stori zaidi. Vipi, mimi nataka kujua huko hayo manyau
Anayapata kule, manake kule si unajua wale nani mtihani waweza kutoka fungwa, ndio manake.
kwenye nchi za wenzetu kuna haki zao. Sasa huko mtaani ulikuwa unawakamata tu manyau kule
Anayang'ana nyonya damu hatari.
Kule ilikuwaje kule hatari. Kwa hiyo hapa atakuja kutuambia anafanya nini huko.
Atuambie. Ndio.
Kwamba shughuli imelipa kiasi hichi mpaka saa hizi manyaunyau anapiga trip tu kama Mwijaku.
Na niliona kaa na wifi mzungu au sina mimi tu umbea nitasutwa.
Uliona?
Kama niliona hivi.
Inawezekana kweli po
Au mteja yule ndo atatuambia.
tafute mteja. Kwa hiyo unataka kuniambia na wenzetu pia wanaenda kwenye tiba asili?
Wanaongoza bwana we. Ai. Tena mlio kubwa ya karata.
Jamani, tumetoa 50,000 kwa jirani yetu hapa. Nilikuwa najaribu kumpigia ili kuzungumza naye atuambie amecheza mshiko mara.